Leo karibu kwenye kipindi cha Vavagaa. Mimi ni Eluka Chelu, nitakuwa mwenyeji wako. Pamoja nami hapa leo niko na Nuria Mshare ambaye ni mjasiriamali lakini pia ni kijana mwanaharakati wa maendeleo. Pia yupo Leonard Lisekeli, yeye ni mfanyabiashara lakini ni fundi seremala. Karibu sana kwenye kipindi cha leo. Leo tutakuwa tunaongelea kuhusu swala zima la uongozi wa kijinsia. Naomba nianze na simulizi. Kuna mimi najua wanawake wengi ambao ni waongozi. Najua wanawake wengi ambao wanatetea haki za wanawake na wanakuwa wazi sana kuongea kwenye majukwaa kuhusu nafasi ya wanawake kwenye uongozi. Kuna mama mmoja, sitataja jina lake, kuna mama ambaye ni maarufu na pengine ningesema jina lake wewe pia ungeweza kumjua. Ni mtu ambaye anaongelea masuala ya uongozi wa wanawake na anatetea sana wanawake wapewe nafasi sawa ya kushiriki kwenye uongozi katika ngazi zote. Mama huyu nayemwongelea alikuwa mhusika mkuu kwenye huo msiba. Mimi nikaa nimekaa kando pembeni, ninaangalia, ninatoa pole zangu kwa familia. Nikamsikia huyu mama ambaye kwenye majukwaa tunamjua anaongelea usawa wa kijinsia, akiongea kuhusu kuwapa wakina baba nafasi ya kwenda kujadili masuala ya msiba. Anaongea kuhusu jamani, wanawake twende tukaandae chakula, wakina baba tuwapelekee nje waweze kujadili. Nikamsikia huyu mama huyu huyu alikuwa akiwa anajitoa kwenye nafasi ya kushiriki kwenye maamuzi ya msiba inayomhusu ndugu yake, kwa sababu yeye alijichukulia kama ni mwanamke na vile hana sifa ya kushiriki kwenye maongezi ya familia na kutoa maamuzi ndani ya familia. Labda nirudi kwa wenzangu hapa kwenye hili swala. Kwa nini tunaichukulia kama ni kawaida kwamba kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya jamii, kwenye ngazi ya ukoo, wanaume watakuwa ni waongozi wa familia, watakuwa ni waongozi wa jamii, watakuwa ni waongozi wa ukoo na watatoa maamuzi kwa niaba ya ukoo wao? Naomba nianze na kaka Leonard. Karibu sana.
Na asante. Mimi nafikiri hili swala limekuja kwenye historia na sio historia tu, hata imani zetu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo limeweza kujijenga, yani ni jambo la asili. Sasa sio rahisi kirahisi tu kwamba watu, hata kama huyo mama ulimtaja kwamba alikuwa anatetea haki za wanawake, lakini ndani yake, moyoni mwake lipo historia kwamba mwanaume ndo kiongozi wa nyumba. Kwa hiyo lile limejijenga mpaka kwenye utawala na mpaka kwenye familia. Na tolea mfano, mimi mwenyewe nimeoa na familia na watoto wakubwa. Mama yupo, mtoto kakosea, atasema kwamba subiri baba yako aje. Unaona? Kwa hiyo mwenyewe ameshajiona kwamba nafsi yake ana maamuzi hata kwa familia yake aliyozaa. Sasa kutokana na hilo, ile jambo litakuwa ni gumu sana. Hata wewe leo unavyoongea hapa, itafika sehemu ukiwa ndani ya familia na mzee, kila jambo utaliona kwamba wewe hutaliweza kulifanya bila kuwa
Na baba pale kutoa maamuzi.
na baba kutoa maamuzi. Sasa hilo kwa kweli ni swala gumu sana, kwa sababu kweli mna nguvu sana kuongea, lakini leo wewe ukifika kwa mzee lazima sauti ishuke.
Tunaongea porojo, mwisho wa siku nafsi yetu binafsi ndani kwetu tunaamini kwamba wanaume ni waongozi, ni viongozi wetu. Lakini tukienda pale, oh, wanawake kuongoza ni porojo tu. Manake hata kwenye familia mwenyewe mnasema tusubiri baba aje atoe maamuzi.
Okay, mi ningeweza kusema kwa upande wa elimu, watu wengi ama niseme asili yetu sisi wa Afrika na Watanzania, mambo haya ya usawa wa kijinsia tumeyapata kwa elimu tuliopewa shuleni.
Na kama ilivyo elimu nyingine, kuichukua elimu, kuibadilisha na kuwa mfumo wa maisha ili kuletea faida bado ni changamoto kama changamoto ambazo zipo nyingine. Kwa hiyo naona hata kwa hiyo story yako ya huyo mama, inawezekana huyo mama kweli anafahamu nini anataka kufanya, lakini unapofika sasa swala la kwenye uhalisia ndio ile kubadilisha elimu yake kuiweka katika matendo, ndio changamoto ipo kubwa. Ndio maana ni muhimu sana kadri tunavyowalea watoto tusitegemee waweze kufahamu vitu vya msingi vinavyosaidia wao kuendesha maisha yao katika kujifunza tu shuleni, lakini zaidi katika makuzi tunavyowalea kutoka nyumbani. Je, hawa watoto tunawafundisha nini kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia na ushiriki wao katika mabaraza ya maamuzi, lakini pia na wao wewe mzazi kufanya hivi vitu kwa vitendo ili kuepukana na hicho alichokifanya huyo mama, ambapo kwa uhalisia kweli inasikitisha kwamba nje tunasema hichi na hichi, lakini ndani tukirudi kwenye uhalisia hatufanyi.
Mimi nafikiri kwamba wengi wanawake tuseme kwa pamoja kwamba wana akili tegemezi.
Umenifurahisha. Endelea, endelea ndio.
Wana akili, si kwamba nazungumza ni uhalisia.
Ndio sana.
Wanawake wana akili tegemezi, kwamba huwa hajiamini.
Ndio.
Hata unaweza kumwambia jambo hivyo kwamba mama, mbona hivyo, ama mtu yoyote ama binti hivi, ukamweleza jambo fulani, utasikia ama kwa sababu mimi mwanamke. Sasa wewe ulikuwa na lengo kwamba unaongea kama na mwanadamu na wote mko sawa, lakini kwa sababu amezidiwa hoja atakuja kujitetea kwenye wanawake wake, ama kwa sababu ni mwanamke. Sasa lile kwa sisi nchi za Afrika, labda ni Ulaya, ili swala halitaisha ukizingatia kimila, kwa sababu mpaka hivi wewe leo huku nyinyi mtaongea, lakini tukifika makanisani tunaelezwa kwamba nyinyi ni kichwa na vitabu vya Mungu vinaongea. Sasa hicho kitu ndio maana kwamba kweli ni mabingwa sana kuongea kwenye majukwaa.
Sawa.
Mkisimama kwenye majukwaa mko vizuri kutetea wanawake. Huyo huyo anaotetea wanawake kwenye jukwaa, anapofika nyumbani anakuwa kondoo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli Nuria.
Unaona?
Ndio maana hii kweli nimeta imani nimilete.
Kwa hiyo hilo swala la ninyi kupata usawa, mimi nasema kwamba hili halipo, mtapata tabu, yaani mtahangaika sana, halitafikia huko.
Sasa naomba hapo hapo nirudi hapo. Unajua kuna huu msemo mwingine wa Kiafrika kwamba mawazo ya wengi ni busara, kama nipatia vizuri. Mawazo ya wengi, ushirikishaji ni muhimu, mawazo ya wengi ni inaleta ufanisi zaidi au inaleta uelewa zaidi, au ni kama ile ukiangalia dhana zetu za ujamaa, dhana zetu za jinsi ambavyo tumeweza kujiendesha kama kifamilia, kwamba upande wa familia pana, kwamba kuna sio familia watu wawili tu, familia watu wengi, tunashirikiana. Lakini kwenye hiyo ushirikiano unasema wanawake wasiingie kwenye hiyo dhana ya kusema kwamba wao pia washirikishwe, kila mtu apate maoni, lakini kila mtu sio mwanamke. Mwanamke hapo tunasema kwamba kila mtu ashiriki, lakini mwanamke hasishiriki. Ndio hapo labda nimekupata vizuri? Ndio.
Nilikuwa sina maana. Mimi napenda sana wanawake washiriki, na wanawake wengi hivi sasa wana mawazo mazuri sana ukiwashirikisha.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Lakini sio uongozi.
Na sio uongozi. Uongozi ni shida, kwa sababu ukisha, na mara nyingi naweza kuzungumza wote wale wanaijua haki zao wanawake, ndoa zao hazidumu. Hizo unapoleta haki wakati asili inatueleza wewe ni mtu wa chini, ukija kupanda juu lazima hiyo ndoa itavurugika ama hautaolewa.
Kwenye ndoa. Nuria, hapa naomba nikuingize hapa Nuria, manake nafikiri no, ni muhimu kuweka hizi hoja mezani, manake tunapoongelea uongozi wa kijinsia, tunaongelea uongozi ambao unaamini kwamba mtu mmoja kama mwanamume hawezi kuongoza wengi.
Sasa
Sawa, kila mtu ana nafasi kuwa kiongozi. Hiyo ndo dhana pana muhimu sana kwenye uongozi shirikishi, uongozi wa kijinsia. Dada Nuria, naomba kusikia mawazo yako kwenye haya ambayo kaka Leonard anasema, na labda wewe pia tuweze kupata una maoni gani hapo?
Mimi ningependa kwanza kuzungumzia tunaposema asili kwamba mwanamke yuko chini. Hii ni asili gani tunayoizungumzia? Kwa mfano hata ukisema hata kwenye vitabu vya dini, mimi ni Mkristo, kwenye vitabu vya dini pia hata mwanaume alivyoambiwa kichwa, lakini alimwambia kwamba afanye kazi pamoja na mke wake, kwamba mwanamke Naye ni mshiriki pamoja katika kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo sasa mimi mtu anaposema asili hiyo tunazungumzia asili gani? Au ni yale mapokeo ambayo tumekuwa tukifikiri yalikuwa ni mema ambayo tulikuwa tunayahisi kwamba mwanamke anatakiwa kuwa chini, au rather tunaweza kusema kwamba tujifunze upya katika ile misingi tuliokuwa tunaisema kwamba mwanamke awekwe chini. Kwa sababu kama mwanamke angekuwa chini, hata tukizungumzia tu masuala ya kawaida, ndio ambaye anazaa watoto nyumbani, analea mtu wa kwanza ambaye anakuja nyumbani na kumfanya vile ambavyo anakuwa sasa hivi. Tukimweka huyu afu yule mwanaume ndio analea pia katika familia, lakini tunapomwacha yule mama ambaye ana uhusiano mkubwa zaidi na mtoto katika kumjenga, tunategemea kutengeneza kizazi cha aina gani?
Ndio.
Na rather zaidi tuende kwa mapana zaidi na kuangalia kwamba hawa wote tunaposema kwamba mwanamke na mwanaume wawepo kwenye misingi ya kufanya maamuzi, maana yake kwamba tunataka kusikia sauti kwenye miono tofauti, sauti ya mwanamke izungumze na sauti ya mwanaume izungumze, kwa sababu mwanamume akikaa na wanaume wenzake wakimfanyia maamuzi mwanamke, yale maamuzi hatuna uhakika sana kama yataweza kumgusa maisha ya mwanamke. Lakini mwanamke anapokuja pale na yeye kufanya maamuzi, maana yake kwamba atagusa pia na wanawake wengine. Na huu si ushindani kama ambavyo watu wanadhani. Wakisikia usawa wa kijinsia, uongozi wa kijinsia, wanajua kwamba sasa mwanaume anaenda kushushwa chini. Hapana, ni mwanaume na mwanamke kuwa pamoja katika kufanya maamuzi katika kila kitu kinachohusiana maisha ya mwanamke. Kwa hiyo ndio maana tunasema pia hata kwenye masuala ya vijana tumekuwa tukisema kwamba vijana wahusishwe kwenye kufanya maamuzi na vijana wasifanyiwe maamuzi. Ni haya haya, mwanamke naye ahusishwe kwenye kufanya maamuzi, si mwanaume peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ya maendeleo kwa pamoja na kuleta ile sauti ya umoja kutoka kwenye macho ya watu wanaoona tofauti.
Labda familia inafanya maamuzi jinsi ya kuweka bajeti ya mwaka huu tutanunua nini, au mwaka huu tutawekeza wapi. Na familia, baba anafanya maamuzi hayo bila kumshirikisha labda mama, bila kujua mahitaji ya mama kwenye mwaka huu yatakuwaje au anayonaje, na yeye kwenye masuala ya maendeleo anachukuaje, rasilimali za familia zitumikaje.
Unachoongea ni bado tunarudi kule kule, kwa sababu hata wewe ukiolewa hivi sasa una pato kubwa.
Mhm.
Natolea mfano,
Mm.
lakini mimi nikioji pato lako utasema wewe si baba. Unajua nyinyi wenyewe ndio mnatufanyisha sisi tuwe kwamba wewe unaonyesha kwamba uwajibiki nyumbani na ajibika ni mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tayari umeshanipa mamlaka, kwa nini kuhusisha kwenye maamuzi wakati wewe umeshajitoa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ungekuja na mchango wako kwamba baba, tutengeneze budget, mimi katika pilika yangu na 1 million hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mwenzangu, itakuwaje ili tutafute kitu fulani?
Mm.
Lakini utakuta wewe swali lako linalenga kwamba sasa mzee, unajua kuna kitu kizuri na nini na nini, jibu utakayoridhika niambie sina hela ama siku ngoja nisubiri nitafute.
Mm. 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 Mm.
Lakini wewe mchango wako si kwamba huna hela, lakini unaona wewe uwajibiki pale nyumbani, kwa sababu unajua nini, kuna mkuu ni baba,
Lakini aweke. Mm. Mm.
Yeah.
na hiyo inatendeka. Na nasema hivi, hata hapa mama anaviongea, mwisho wa siku akija kwa mzee atasema tu wewe si ndo baba, na hata kama hela mboga naye atakaa atasubiri kwamba mpaka mzee aseme sina, ndo inatoka kwake.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo asili hiyo, yani tulisema hii ni dhambi ya asili, hiyo ni ngumu sana kutoka katika nchi zetu za Afrika.
Mm. Uko tayari kwako wewe binafsi, kwa mwanamke au kijana wako aje hapo nyumbani aseme kwamba mimi, kijana wako wa kike hapo labda, kijana wako wa kike akufuate aseme, baba, mimi kwa mwaka huu nitachangia hichi kwenye familia na ninapenda tufanye hichi na hichi na hichi familia, maamuzi haya nataka nichangie pia maamuzi haya na haya, maamuzi moja au maamuzi ya pili kuhusu familia yetu. Utakuwa tayari kupokea huo uongozi wa kijana wako wa kike?
Kwanza nitafurahia sana, nitaona kwamba mwanangu ana mawazo mazuri na anataka kutushirikisha kwenye maendeleo.
Mm. Mm.
Na sisemi kwamba hata mke wangu, mimi napenda sana mara nyingi nisikie mke wangu anachoongea, na naweza kusema kwamba mpaka kufikia hivyo yeye ana mchango mkubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni hao wenye kujitambua, na yeye anajihusisha kwenye anapopata kunihusisha mimi moja kwa moja ili tujadili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hayo naona ni kundi kubwa dogo sana lenye mtazamo huo, lakini wengi hivi sasa nafikiri hata sifa zenu, unajua zamani hata kama watu tunataka tuoe, Tunaambiwa kwamba binti analima sana, anafanya kazi, lakini na katika familia ile vile vile wanajua hivi.
Mm. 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 Mchapakazi.
Lakini siku hizi swali la kwanza ukielezwa, hata kama ni wewe labda, bwana wewe nimepata mchumba, vipi vipi, anafanya kazi gani? Anazo, kwamba umeliweka swala la fedha, yaani uwezo wake kwamba nikiingia mule cha kwangu kisiingie ndani ya familia, kijumuishwe, kinachotakiwa kitumike cha mzee, kwa sababu wewe si kiongozi. Sasa hilo mimi niko huko huko, ili kwetu litakuwa ni gumu. Utaongea kutafuta usawa, utafanya kila jambo, wanawake wanaandamana na nini, lakini mwisho wa siku swali litakuja vipi, huyu jamaa mchumba aliyompata anazo? Yaani kama ukiwa una umepoteza sifa kwa siku hiyo. Kwa hiyo maana yake si kwamba na maana mbaya, wana maana kwamba yuko vizuri, anaweza kunihudumia, anaweza kunipatia mahitaji yangu yote. Isifike sehemu kwamba cha kwangu ndio kitumike nyumbani, bora nikae kwa nyumbani kwangu. Unaona? Sasa angekuwa kwamba yeye tunaenda pale kama ni tuseme kuwa mume na mke, nafikiri ni tuseme tutumie Kiswahili gani hapa, kwamba ni lazima mwanamke awe na mume na mwanamume awe na mke. Hii ni wajibu. Lakini sasa wengine wanachukulia kwamba kuolewa ni kama ajira ama kujisitiri pale wanapokuwa hana uwezo. Kutokana na hilo, lazima aangalie sifa yule mzee kwamba niingie hivi ili niweze kuwa nipate kitu anachokihitaji. Kwa hiyo sasa utakuta huyu huyu tena anaofanya hivi nyumbani kwake kwamba mzee aajibike, huyu akikaa jukwaani anasema tuwe pamoja, tushirikiane, sijui tusikubali au yaani na sisi wanawake tunaweza, lakini yeye akifika nyumbani ili alipo. Kwa hiyo kitu hicho kimewajenga ndio kila kitu. Hata kipindi kingine ofisini, ukuta bosi unarudi, unaweza kukuta mama anaolewa lakini ofisi anaiongoza mzee nyumbani. Kila maamuzi makubwa.
Naomba turudi hapo hapo. Nafikiri umetujengea ile sehemu ambayo ulikuwa umeiongelea mwanzoni. Kwa asilimia kubwa mwanamke anachukuliwa kwamba yuko chini ya baba, na hiyo dhana ni dhana ambayo imefanya watetezi wa usawa wa kijinsia waweze kujitambua kama hivyo, kwa sababu wamejitambua kwamba hapana, mwanamke sio chini ya mwanaume. Lakini ni hiyo dhana ya kwamba mwanamke yuko chini ya mwanaume, dhana ambayo inaleta kwa asilimia kubwa wanawake wasiwe na nafasi sawa na nguvu sawa wa kushiriki kwenye uongozi. Tuseme kwenye idara yenu, na wewe uko na mwanamke na mwanamke mwingine, na yeye baba na baba mwingine ambaye labda ni kiongozi wako kwenye hiyo kiongozi. Na huyu baba na huyu mama ambaye mnafanya naye kazi kibiashara, anafanya maamuzi yote, anakuona wewe kama uko chini yake. Wewe si mfanyakazi wake. Wewe si amekuajiri. Wewe uko chini yake. Na anakuambia wewe leo tunaenda hivi, kesho peleka hiyo, bila kukuuliza maoni yako, bila kujua unahisi nini kwenye uendeshaji wa hii biashara, bila kutambua uchango wako kwenye hiyo biashara inavyoendeshwa. Yeye anachukua credit zote, lakini lawama anakupa wewe. Sasa uongozi wa kijinsia inatatiza mahusiano yoyote ya uongozi ambayo sio ya kishirikishi. Sasa nikikutoa kwenye hiyo mfumo wa mwanamke na mwanaume, nikiweka kwenye dhana ya mwanaume na mwanaume na uongozi ambayo haushirikishi, hapo unaliongeleaje hapo hapo kaka?
Unajua tunachozungumzia vina maana gani? Kwamba kuna ile asili kama unavyozungumza sisi wanaume, ile mifumo dume. Lakini tunapokuwa na wanaume wenzetu wengine ama katika shughuli zenu, kwa mimi binafsi huwa napenda sana kushirikisha. Kwa mtu yoyote mwenye kutaka kufanikiwa ni lazima apate ushauri. Ukimuona mtu hataki ushauri, huyu ni tabia yake. Unajua kuna watu wana tabia hawezi kuishi na mwanadamu.
Mimi ningependa kuzungumzia kwenye swala la mitazamo. Kama hapa tayari tumemsikia kaka hapa alishazungumzia, ikifika mwanamke anakuwa asili, ikifika mwanaume ni tabia. Kwa mitazamo naona ndio inatujenga zaidi. Na zaidi tunachotaka, kama tunataka mabadiliko katika hili eneo la usawa wa kijinsia au uongozi wa kijinsia, ni kubadilisha mitazamo na kupeana nafasi ya kujifunza.
Ni wanawake wachache wanaofika nafasi za juu. Kwa hiyo hata wale wanawake wachache wanaofika nafasi za juu hawakuwa na muda mzuri zaidi wa kujifunza. Zaidi walikuwa ni uwezo binafsi wa kupenya mpaka watokezee wafike kule juu. Kwa hawa wengine ambao wako chini, ambao ndo haya mazungumzo tunayoyafanya, tupeane nafasi ya kujifunza, na mwanamke anapojifunza tujue kama kuna perspective iwe sawa sawa, mtazamo uwe sawa sawa kwa mwanamke na kwa mwanaume. Lakini pia hivyo mwanamke anakutana na changamoto nyingi ikiwemo kubalance maisha yake kati ya nyumbani pamoja na kule kwenye nafasi yake ya uongozi. Lazima mitazamo kama hii iwekwe katika mzani unaolingana, kama mwanamke analea familia lakini pia anatakiwa akafanya maamuzi katika ngazi fulani, lakini mwanaume anabaki kufanya maamuzi katika ngazi fulani na kuleta hela nyumbani pengine. Kwa hiyo hapa tayari ile mzani unakuwa hauja balance. Mwanamke anahitaji kutumia nguvu nyingi sana ili kuweza kusimama katika mtazamo na jamii ikamuona kama mwanamke. Lakini mwanamke anapokosea pia jamii inamuona ni kosa la failure ya wanawake wote, lakini akikosea mwanaume anaonekana ni failure ya mwanaume mmoja. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mitazamo ambayo inabidi tuibadilishe na kuonekana kwamba wote tuna haki sawa kwenye nafasi za uongozi katika maeneo mbalimbali tuliokuwepo. Asante.
Asanteni sana. Uongozi wa kijinsia ni swala ambalo lazima tuendelee kuijadili, lazima tuendelee kuitafakari. Ina maana nini? Ina maana gani kwenye maisha ya kila mmoja wetu? Wewe, mimi, vijana wote, wanawake, wanaume, watoto wote tuna nafasi ya kuwa waongozi. Tulikuwa na kaka Leonard, asante sana kwa kuwepo, na dada Nuria. Nashukuru sana wote kwa kuwepo. Endelea kufuatilia Vavagaa. Kuna mengi tutakuwa tunaendelea kuongelea na mengi ambayo yanakuhusu wewe na wewe na wewe pia. Karibuni sana Vavagaa, tufuate kwenye mitandao ya jamii. Asante sana.